Gone are those days when men, you men, could lie to us with chicken and chips every Sunday. Unapigia ka mtu innocent tu simu, "Hello sweetie, uko wapi? Nataka nikupeleke out nikakubuyie kuku hii na chips, viazi." Ndio huyo wewe unapiga bathroom, unaoga haraka haraka haraka, unaenda kukula kuku na chips. Sasa sisi wenye tuko sahi, sisi wenye tuko sahi tunaenda out, hata kabla we ufikirie kuita waiter umuambie senye unataka, sisi mademu wenye tuko, "Waiter, ni aje? Kuna supu ya kichwa? Hmm? Na kuna kaulimi choma hivi. Ah, basi niekee supu kwa kikombe ile kubwa namba 9. Halafu hiyo kichwa ulete tunyama na ukuje ukatakatia hapa tusiniibe nyama. Last time nilikuwa hapa ulikula hii pande ya sikio yote. Sitaki hiyo msoso, sawa sawa. Halafu pia nilikuwa nataka kakuku kienyeji hivi upike na kasupu kakofati. Kasupu kamefatika hivi kiasi. Niko na thermos hapa nje. Ukimaliza uniambie uniwekee hiyo supu naenda nayo nyumbani. Haya, madamu anarudi kwa wewe. Kiongozi, unakula nini? Eh, unakula? We, brother, unaniweka na hiyo supu bwana. Ndende kugita ikombe biiri nkacoka na aria antu bari. Nipatie supu. Sisi ndio tuko. Mambo ya tuchipsi hapa sijui kuku. Kuku naweza jipikia, chips naweza jipikia, hata sasa hivi zinapikwa kwa barabara na mbao tuna.